Jux ameachia tracklist ama orodha ya nyimbo zinazopatikana kwenye EP yake ya A Day to Remember ama siku ya kukumbukwa kwa Kiswahili. Hello my good people, welcome to my corner with Kathed. Lakini kama ndio kwanza unajiunga na channel hii, please welcome. Sasa Juma Jux kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia cover pamoja na tracklist ama orodha ya nyimbo zinazopatikana kwenye EP yake ya A Day to Remember kuelekea final wedding ya kwao ya JP 2025 ambapo itafanyika tarehe 28 mwezi huu wa tano pale Superdome Masaki. Sasa EP hii inatarajiwa kuachiwa ifikapo pale saa 6 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na ukiangalia hapo kuna nyimbo saba ambazo zinapatikana kwenye EP hii, na nyimbo ya kwanza ni Celebration, ya pili My Sheila, na namba tatu ni Si Mimi, namba 4 God Design ambayo amemshirikisha Fino, namba 5 ni Ololo, namba 6 ni You, namba 7 ni X19 featuring Dvoice, wimbo ambao umeweza kuleta gumzo kidogo baada ya kuweza kuachia teaser ya wimbo huo. Yes, na ameweza kuandika ujumbe mrefu na kuweza kuwashukuru baadhi ya watu ambao wameweza kuhusika kwenye utengenezaji wa EP hiyo ambayo inaelezea historia ya mapenzi yao yeye na mke wake Pricilla. Ameweza kuandika, "The countdown is over. Tonight we unwrap the soul of our love story through music, presenting to you the official cover art and track list of our EP, A Day to Remember, a timeless memory created to mark the most beautiful chapter of our lives, our union dedicated to my love, my wife, my best friend," akamtagi pale Pricilla. "This project is more than just music. It's our love story, our vibe, our beginning. JP 2025." Akaweza pale kutoa shukrani za dhati akiwemo kwake Fido, lakini pia Dvoice. Akaweza kuandika, "My family, you both went all in and delivered beyond expectations. When I was thinking about who to feature on this project, I knew I wanted voices that could truly represent the beauty and depth of our cultures, Tanzania and Nigeria. Without hesitation, you were my top choices. Thank you for showing up with love, passion and authenticity. I truly appreciate you." Yes, akaweza pia kuweza kuendelea kuandika, "We have got one more special track coming after the wedding. Something personal and powerful to close this chapter in our beautiful way. Stay tuned." Huu ni ujumbe mzuri mwingine kwa mashabiki zake. Ameweza kuahidi kwamba ataweza kuachia bonus track kwa ajili ya mashabiki zake baada ya harusi yao ambayo itafanyika tarehe 28 pale Superdome Masaki. Kubwa ambacho naweza kusanua ni kwamba tayari designers wakubwa kutoka nchini Nigeria wataweza kufika hapa nchini Tanzania ifikapo tarehe 24 mpaka pale mwisho wa tarehe 28 ambao ndo kilele cha harusi hiyo ya JP 2025. So tutegemee ile mikato mikali kwenye upande wa fashion, and My Corner with Kathed, we are here for it. Tutakupa zile updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea siku hiyo na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea siku zote mpaka pale itakapofika mafinal ya JP 2025 tarehe 28 pale Superdome Masaki. Cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe to our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu, lakini pia tufuatilie kwenye ukurasa wetu wa Instagram @mycornerwithKathed ili kuweza kupata entertainment stories za kila siku. Mimi naitwa Kathed. Please drop your comment there, chochote kuhusiana na A Day to Remember EP, lakini pia the final wedding ya JP 2025. See you guys in the next one.